Ya pili na ule mstari wa 5 anasema, basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benyamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa
Ndio. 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 Amechukuliwa mateka miongoni mwa wafungwa.
waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadreza mfalme wa Babeli alimchukua.
Ndio. Ndio.
Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esta, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama.
Ndio. Ndio.
Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri
Alikuwa wa umbo zuri na uso mwema.
na uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake,
Hebu tulia kidogo hapo. Bwana asifiwe. Nataka ujue uso mzuri sio rangi ambayo nzi wanaweza kawa napupurukia. Unajua rangi ni kuoza. Hivi aliyewaambia mzungu ni mzuri nani? Kwa sababu ya rangi. Sio mwanya, sio pua. Mimi niwaambia, umewahi kuvua nguo wewe mwenyewe ukaanza kuangalia kiungo kimoja kimoja ukakiona kizuri ndio kipi? Haya, wewe mwanamke unapita huko mtaani anasema mzuri. Wewe umewahi kuvua nguo wewe mwenyewe uanze kuangalia vimeno vyako, viweke vimeno kwenye kioo hivi. Alafu jiulize uzuri wa meno haya ni upi? Pale pale mimeno unaonyesha hivi, unaona kuna vipome fulani vishakaa huku. Visha huku. Vina rangi fulani hivi ligumu sana. Ukaa chame sana kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa nakwambia mzuri. Alafu hujaya atakuwa chama sana, kaa chame sana. Kwenye kioo angalia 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 yale meno. Au tukaangalia haya ya nje tu yalivyopangana pangana. Yaliyopangana pangana. Utakuta tu lingine limelizidi lingine, limekaa tu pembeni ambapo hapaeleweki. Wewe sio mzuri. Yaani mimi nikwambie uzuri acha. Ndio maana nasema Biblia awe ndo mshauri wako. Yaani uzuri usio kila mahali ukisikia kwenye Biblia alikuwa mzuri, angalia zilitajwa ni tabia. Yaani nyuma ya tabia nzuri lazima sura na umbo, hata liwe na ulemavu lazima liwe zuri. Sijui, lakini mimi nishai kuambia nikasema ila hata mnaoweza kupita hapa mbele sema Bwana asifiwe, mimi na mwanamke mzuri, huwa mnanichanganya. Katika vitu ambavyo mimi huwezi kuona nikishuhudia mtaani popote, huwezi kuona nikishuhudia nina mwanamke mzuri. Yaani silizungumzii kwa sababu mimi nitataja uzuri wa tabia. Na hakika hakuna mtu aliye mzuri wa tabia mwenye umbo lisilo na mvuto. Na ndio maana ili kanisa hili ilijikuta huko ili kanisa unasema kuolewa ni kazi, sioni hata wanaonitongoza. Hebu angalia maamuzi yako, wewe hujaokoka. Hapa hili kanisa hili yani unasali hapa alafu nasema mimi sijui kama nitakuja kuolewa, natamani kuolewa. Pumbavu. Tena Mungu wa baba yangu mimi anisaidie. Lijitu kama wewe usiolewe mpaka uzeeke. Mungu ajibu maombi haya. Kasali kwenye makanisa madanguro kule wanaoenda kuko. Yaani mimi hapa, tenda mema nawe utapata kibali. Fanya mema tu. Moyo wako umimine kwamba mimi ni wa Bwana, Bwana ni wangu, nikiishi nitaishi kwa Bwana, nikifa nitakufa kwa Bwana. Muishie Mungu. Hata uwe na miaka 80 utafunga harusi. Miaka 80 tu kabisa unataka, kwa sababu sasa unataka tuonyeshe ulimwengu kwamba inawezekana. Unakuta kabisa fomu zimekuja 4. Zimegongana fomu wote, wanasema nataka tukoe, isipokuwa hatuwezi kuruhusu mwanamke wa miaka 60 au 50 na kitu uoe kijana wa miaka 40 au 30 na kitu huko chini. Kama mkipishana mpishane walao kidogo. Lakini ile ya sana ile ina utata mwingi. Mimi sitaki kuandaa ndoa ambayo mnaenda kwenye utata. Kuanzia mpaka tunaifunga tunaanza kubanabana miaka. Tunaanza kushiriki uongo wako. Hamna. Mimi ndoa za aina hiyo sifungi.
Na hatutafungisha kwenye makanisa yetu. Mwanamke una 37, kakijana kana 25, 22, ili kaonekane sasa ni katu kazima, tunakalazimisha kafuge ndevu ili siku ya harusi kaje kaonekane kamtu kazima. Pishaneni hata miaka 3, 4, 5, walau wewe mnafitiana, ijizibe yenyewe. Hey! We! Kabisa mmoja na nginya zimesha mikunyanzi imeshajitokeza. Kengine tunakalazimisha sasa ufuge ndevu. Kanafuga ndevu zinakuwa nyingi. Anapaka na bleach. Ndio kanakuja kwenye harusi. Vizuri kwenye ndoa yenu. Sitaki mimi vya kuficha ficha. Ndio maana hata tu mwanaume akiwa 50 na ngapi, aka kengine 20 na ngapi, sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu najaribu kuangalia mgogoro utaanzia kumachi kwenye tabia. Utakuwa na mambo mengi sana. Wewe unayajua, huyu hayajui. Alafu kumvuta kutoka penye 20 kuja kwenye 50 hapa. Jamani, makanisa ni mengi huko. Nendeni mkasali huko, mkaoe hivyo huko. Nirudi kwenye andiko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Esta, popote uliposikia Biblia ilitaja mtu mzuri, ilihusisha tabia zake. Nyuma ya mema lazima uwe na sura yenye mvuto. Nyuma ya mema. Mimi niwaambie, sio kila anayekwambia mzuri kweli wewe ni mzuri. Wapo wanaokuambia mzuri kwa sababu zile ni nzi, nazo nzi, unajua nzi zikiona mavi zinaona mazuri. Nzi moja kitu kinachoivutia zaidi nzi kilichooza. Unaona kilichooza hapa, pana pilau hapa, kawaite na kina Emmanuel kule, pana pilau hapa, pilau una nini? Pilau una nyama, pana pilau hapa, unakuta kaja Isakuisa. Kaja wako pa, ndonzi zingine zinaweza zikawemo kanisani. Kale kadada kazuri, kazuri. Unakiona kidada chenye mapepe akishikiki, vimacho vimekaa juu, utafikiri kinauma degedege kitu. Bwana Yesu, Baba. Vijana vinakutana hapo, vinagonga hapo. Unajua tu nzi zimekutana sehemu moja. Wameenda kuitana kina Isakuisa. Kama uite na Isakuisa kule usiku mnajadili vipi kama Kavero. Kavero kapale kanisani ndo kakali. Nikushike mtu kama wewe. Hai, nikushike mtu unajadili wanaume au wanawake. Nikushike ili kanisa. Taabu inayosimama. Umeona nimepamba hapo mwanamke na mwanaume hapa. Hapa ninaongea kwa habari ya tabia. Taabu inataabikia hapa, alafu nikukute unamjadili Vero. Unamwonaje Vero? Kwa pale kanisani mkali kabisa, mkali ni Vero. Anayefuatia Winifrida. Winifrida ndo anafuatia. Anayefuatia pale. Hao wengine wote gesi hawa. Ili kanisa hili nikukuta unajadili, una grade mabinti. Mungu anajua, sitishane sana, si ndio? Ila Mungu anajua. Hao nao mabinti. Kaka Wile, yeye ndo kaka. Kaka Wile. Yaani ukiolewa na Wile ndo wale wanaume hawapigi, hawezi kufanyaje, Yaani atakuwa anaosha vyombo, anafanyaje? Yaani my dear, hili kanisa msipojadili kazi mtajadili Biblia. Msipojadili Biblia laleni. Msipojadili kazi ya uzalishaji jadilini Biblia. Msipojadili Biblia lala. Jifunike kupama kama usingizi hauji, kupama, lala kifudifudi, utakuja haraka. Nje na hapo nakataa. Usiye mkatumia muda. Uzani unaweza kujipamba, uvae kama lace material, uvae ka shati na suruali, alafu utembee mwendo. We nzi, utajadiliwa na nzi. Asmani njoo, njoo Athmani njoo, njoo nini? Kuna mzigo huko. Unakuta tunzi zinazunguka penye mzigo pale. We mtu mwingine ukipita hata hujaona mzigo, unaona kuna jamaa wale ni wengi pale. Hapo sikazi macho mara mbili hapo. Sikazi macho mara mbili. Halikadhalika na nyinyi ambao hamjaokoka okoka sawa sawa, ukishaona kibinti kijana ni kama kina mvuto, sio kama ngoja nijaribu macho yangu nione kama nitajaribiwa. Kwani vya nini? Vingine hatuviangalii ili kisije kikajiona ni star. Sio hatuviangalii kwa sababu kinakuvutia. Kuna vitu vingine tunavipa vichwa hivi vinavyoitwa vibinti humu barabarani. Yaani kuna kingine kinajua kweli utakitongoza, lakini utakipromote ukikigeuka ukakiangalia ama ukikazia macho, yaani kitafanya kijione kweli kizuri, kina mvuto. Vingine umefika hiki kinakaza macho hivi, umeinama chini. Umeinama chini kama mjinga tu fulani hivi. Umeinama chini. Nini unaacha usikipromote? Kwa sababu viko vinavyojua kweli huwezi ukashawishika, lakini kinaona kinavyotazamwa tazamwa ni kama ni kizuri kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio kila wakati tunasema penda nimwangalie, kujaribiwa siwezi, lakini tu nimwangalie ili ajione, sio jaribu kwangu, hapana, muangalie pia. Yeye ana mpango tu, muangalie ili watu wengine wamwangalie. Niwaambia wanawake wana matako makubwa, wala miguu hiyo mnayosema mieupe, mapaja peupe, sio jaribu. Ni wazungu waliweka kwenye Nollywood ya Nigeria, wakaanza kutengeneza fahamu za kwamba mwanamke akiwa wazi wanaume wanachanganyikiwa, wanageuka. Ile ndio ikaanza kuumbika. Nenda kwa wao wenyewe wazungu waliofadhili Nollywood, wanapishana tu, amevaa chupi peke yake, hana kitu. Sasa hivi imekuja mpango hawavai chupi wanawake wengi, utaratibu uliomo sasa hivi, na hususan wa Kiafrika. Hajavaa chupi yoyote, amevaa pengine kiresi resi fulani hivi kimechana chana, ndo kaziba hapa kaziba na hapa, lakini kinainuka hivi, anaonekana uchi. Mtaziona ni nzi tu za Afrika tu. Umwite na Asumani aone, Naisa kuisa aone, ila dunia imeharibika. Mwe ona sasa wanavyovaa, dunia imeharibika. Sio kila kitu lazima umuonyeshe mtu dunia inaharibika bwana. Vingine umekiona wewe, mute, futa, delete, tupa kule. Mimi mwingine kwenye mitandao hivi inakuwa rahisi wakati mwingine ukipita usione vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu kwa mfano hata nikiingia TikTok kuna vipindi tunakuta muda wote kinatikisa tu maziwa, kinasema kinaigiza nyimbo za Wamasai. Mimi nikifika tu vile nikikuta nafungua naenda kule block kutoa. Mimi sina shida. Sijaingia umekuja kuona unatikisa maziwa, elimisha jambo. Nikifika tu kile unapofungua chenyewe kazi yake ni kutikisa tu macho. Kimevaa vinguo vimebana. Yaani we chenyewe kazi yake ni hiyo tu, kutikisa maziwa. Mimi nikifika akaunti yoyote ambayo naona hujawekeza kuelimisha jamii, umewekeza kuonyesha maumbile, mambo ya ajabu, mimi nafutaga mwisho wa siku nikutaka na akaunti chache tu zinazoapili. Hata YouTube, mimi YouTube nikiona akaunti yoyote inayoelezea sana baadhi ya vitu vya ajabu ajabu, mimi siipiti ile tu picha. Naenda kwenye akaunti yenyewe, unaihide isionekane tu. Sio kila kitu mpaka sasa umuonyeshe na ona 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 ona, yani dunia imeisha. Dunia imeisha, kila mtu ana uwezo wa kustahimili.
Mwingine hapo hapo ndo unaanza kumpa na kitu. She, kumbe nao unaangaliaga kama hivi. Kumbe sio dhambi. Na mimi nitakuwa naangalia nijifunze nijue jinsi ya kuipita dunia. Ndo amezaa, mtafikiri ni Amoni unaenda kuzamisha unaojenga nao. Na ule tu baadaye Rashidi huyo kapitia kunywa pombe. Alafu anakuja. Umempitisha mahali ambapo sio. Tuko napambana alikuwa maka lisikae hapo limeshaanza kuona mabinti. Hamna jinsi sasa wakati mwingine na bwana tumekuchunga vya kutosha, nilikupa miezi mitatu nikaongeza mitatu. Imeshaendelea bado usipoweza kujitegemea hapo basi. Yesu asifiwe. Lakini niongee uzuri. Watu wa Mungu, tafadhali, kanisa hili msibaki uzuri ni hiki mnachoona huko. Mtu yoyote hata hapa kanisani kwa sehemu kubwa, mtu yoyote ambaye kamimina moyo wake lazima sura yake iko kwenye mioyo ya wengi. Yaani wengi lazima wakuone mzuri, ila wewe lazima upige hatua kutoka hapo. Wasikuone mzuri kuolewa, wasikuone mzuri kuzini nao, wasikuone mzuri kuoa, wakuone mzuri kukuiga, wakuone mzuri kuiga unavyoishi. Uvuke eneo la watu kukuona mzuri kuwaoa au kuolewa nao, hautavuka. Mimi nikwambie, usiishi siku zote karibu na gema, usiishi siku zote karibu na jaribu. Yaani wewe ni mtu wa kujaribiwa tu na kujaribu watu, kujaribiwa, kutazama. Kutazama, fika mahala uwe ni kiumbe haumo kwenye hesabu ya mtu anayepanga baya. Namwambia Mungu nizame tena, nizame. Sio ile mnapita mitaani naona binti wanakukazia macho wasema ila kaka huyu, ila kaka, ile sio level ile. Ile sio level ile. Utakapoona muda mwingi mabinti fulani wanakukazia macho kama kana kwamba wanakutamani, usizani utastruggle muda wote. Utaanza kuletewa mawazo ya kwamba ila kama hawa ni maji mara moja tu. Kama hawa ameshafika mara binti kijana afike mara akutoe kwenye hesabu, au anajua wewe ni wa Mungu na umekusudia kuwa wa Mungu. Yesu asifiwe. Sio jambo jepesi, lakini hapa kanisani tunajadili mambo ambayo wakati mwingine mpaka unafika mahali unasema hayawezekani, lakini si inatakiwa tuyasome, si inatakiwa tujue watu wa Mungu waliishi hivyo, waliwahi kufikia hatua hizo.